Hapa huyu Justin Wu aliyeweka post yake kule mjini Twitter. Katika kuweka post yake, mtu mmoja akauliza swali kwa kucomment kwamba je, GCV ni real? Ni kweli kabisa haya masuala ya GCV haya? Kwamba is GCV is real? Ni kweli GCV ni ukweli kabisa kabisa? Sasa huyu Justin Wu akajibu, akareply, akasema hivi, GCV real, kwamba hiyo GCV mnayosema ni kweli. Keep an eye, fuatilia, tilia maanani kwamba weka macho yako hapo, akiwa anamaanisha fuatilia. Anyway, kula nyama nyamaza, we fuatilia, GCV ni ukweli. Alafu kuna mtu hapa chini akakomenti akasema, just in time when pioneer needs to hear it from someone they can maybe trust, kwamba kuna muda pioneer wanahitaji kusikia habari kwa mtu ambaye wanamwamini, kwa mtu ambaye wanamwamini. Sasa huyu mtu ameonekana ni mtu wa kuaminika. Kwa sababu gani ya kuaminika? Kwa sababu ya status yake, kwa sababu ya shughuli zake, kwa sababu ya kazi zake, activities zake, ndio hizo zote zimempelekea kufanyaje kuaminika na pioneer wengi, mpaka wale watu wakubwa wakubwa wenye masuala ya cryptocurrencies wakamfollow huyu bwana. Sasa maneno ambayo aliyazungumza, nimefuatilia posti zake nyingi, haizungumzii sana Pi, kama vile nilivyofuatilia posti nyingi za I Hate Jam, haizungumzii sana Pi, yeye anazungumzia mambo yake mengine, lakini huyu bwana alijibu kwamba GCV real, kwamba GCV ni halisi, ni kweli, endelea kufanyaje, kufuatilia tu mpaka mwisho. Sasa huyu bwana aliye comment hapa chini akawashauri pioneer zake kwamba akasema, dear pioneer, maybe now it should be time to wake up, kwamba inawezekana muda huu sasa, kama ulikuwa umelala ni muda wa kuamka, kama ulikuwa umezembea ni muda wa kushtuka, kama ulikuwa umesinzia ni muda wa kunawa, ni muda wa lala salama. Let's go off your fear, break up, break the chain, kwamba nini, kata minyororo, achana na masuala yale yalikuwa unaogopa ogopa kwamba sasa hii Pi imechukua muda mrefu itakuwaje? Funga nira, kaza buti, ingia mzigoni, akiwa na